Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yani kwanza taarifa ishaipata. Ndugu zangu, kuna utofauti kati ya roporopo kuongea ongea na vitendo. Kitendo ni hatua kubwa sana kuliko kuongea ongea tu. Mimi naambiaga watu kila siku, kuna watu wanapenda kuongea ongea tu, roporopo, lakini vitendo vinakuwa havipo. Mimi kikubwa ni kumshukuru Mungu kwanza, nasema alhamdulillah, ni jambo la kumshukuru Mungu. Pia nawashukuru kabisa Taslim Plus Cargo kwa sababu wao ndio wamesababisha H Baba sasa ameenda kuheshimika. Watu wengi walikuwa wanasema kuna nini, kuna nini? Nimwambia natapika nyongo. Yaani yoyote aliyejijua kwamba alikuwa ananizungumzia vibaya, shughuli ndio ishakwisha sasa. Alafu si Taslim wamemuona tu H Baba basi, walikaa kama timu wakaangalia tumchukue nani. Kwa hiyo kama ndugu yako yule ambaye umemtaja hapa, waliona hana sifa za kuwa balozi. Kwa sababu kuna muda hata hajulikani kwanza yuko wapi. Yaani kwanza cha kwanza lazima tujue yuko wapi. Mimi niko Wasafi. Mimi niko na Diamond Platnumz, Simba, Dangote, Chibude. Sasa kuna nini tena? Bana, ngoja nikabidhiwe mzigo wangu.
Kama mnavyoiona, mnaweza kusogeza kamera zenu karibu kabisa.
Hilo ndo jina langu sasa.
Tunamkabidhi cheki ya milioni 20 T-shilling, lakini ataipokea in dirham. Ni dirham 31,750.
Kwa change shilingi 635.
Ukijaribu kuichange kwa T-shilling ni 600, ni 635 ukitaka kurudisha kwenye T-shilling ambao unapata ni milioni 20. Na huu balozi utakuwa ndani ya mwaka mmoja.
Kabisa inshallah tushukuru.
Kuna swali?
Mimi nina swali kwa Heche.
H Baba, una swali?
Kwanza hongera kuweza kuwa brand ambassador, lakini before ulivyokuwepo Konde Gang tulikuwa tuoni ukiingia ubalozi kama hivi, lakini tokea umeenda Wasafi tumeona umepata ubalozi wa Wasafi Betting, lakini pia leo umepata ubalozi na wa Taslim.
Mambo hayapo. Hayapo.
Ina maana ulivyokuwa Konde Gang Harmonize alikuwa anakubana kwa namna moja au nyingine kupata deal, na huku Wasafi Diamond anakusupport kwa namna moja ama nyingine kupata deal. Maana tumemsikia Baba Levo anasema kila deal anapata ni support ya Diamond. Kwa hiyo imekuwaje kukutana na Taslim?
Kuna tofauti kwanza kati ya wasanii. Kuna tofauti mkubwa sana. Diamond tayari jina tu kwanza, ile Diamond tayari. Yaani ile tayari tu ukishasema tu Diamond tayari. Kwa hiyo hata Baba Levo aliwahi kusema ukiwa karibu na Diamond mambo mengi yanakuwa yanafunguka. Ni kweli kabisa. Mimi Diamond kunipokea Mwanza, kunipa nafasi na fursa pia na kuwa mmoja kati ya familia, mimi kwangu ni faraja kubwa sana kwa sababu matunda yake nayaona. Nachoweza kusema ni kumshukuru sana Diamond Platnumz na uongozi mzima wa Wasafi, Sallam SK, Babu Tale, Mkubwa Fella na mashabiki wote ambao ni wa Wasafi. Kiukweli mimi nasema asanteni sana. Hii yote ni nyinyi kwa sababu siku zote nilipokuwa, nyinyi wote mnajua, nilipokuwa hivi vitu vilikuwa vipo. Huo ndio ukweli. Lakini sasa hivi vitu vipo. Kwa nini sasa, kwa nini nisimshukuru Diamond? Mimi namshukuru sana. Na nasema Allah amjalie, Allah amzidishie, amuongezee kabisa na azidi kutusaidia sisi, sababu sisi ni kaka zake. Ukiona bwana mdogo kama yule anatusaidia sisi kaka zake, ujue ana nia njema na ana roho nzuri kuliko mtu yote. Watu wengi wana roho, wanajifanya wakiona kamera hapa tunasaidia, lakini hawasaidii. Huo ndio ukweli. Yaani mtu akiona kamera anasema anasaidia, lakini hasaidii. Mimi namshukuru sana Diamond, ni hatua kubwa sana. Leo niko na Taslim Plus Cargo, sasa ndio ujue.
Mkaribishe Diamond Taslim. Mkaribishe Diamond Taslim.
Yaani tayari, yaani hapa ni tayari kabisa jamani. Mimi nachoweza tu kusema tu ni kwamba nina Wasafi Bet kama balozi wa Wasafi Bet, pia nipo Taslim Plus Cargo.
Sasa kama nimesaini Tanzania naenda kulipwa Dubai, mlishawahi kuona ni nani alishawahi kwanza kusaini mbele ya waandishi wa habari? Nani mshamuona? Tuongee ukweli, mimi naulize nyinyi. Wanaongea tu, wakishamaliza pale pia husikii chochote. Uongo ni mwingi. Mimi katika mtu ambaye huwa naambia mimi ni OG, mimi sio fake fake. Mimi ni OG, H Baba ni OG, Taslim Plus Cargo ni OG, ndio maana wamewaonyesha kwamba cheki hapa H Baba atachukua hapa, lakini ataenda kupokelea Dubai. Hao wasanii wenu hata kusafiri washasafiri kweli? Tuulizane wale wanaopiga piga kelele wale. Walikwama. Unakwamaje? Unakwamaje? Na nahisi kabisa Mwijaku ndo aliyesababisha Baba Levo akashindwa kwenda. Sio Baba Levo. Baba Levo alikuwa anaenda moja kwa moja. Kwanza na sifa zote. Lakini Mwijaku kuna mapungufu ambayo anayo, sidhani kama wangemkubalia pale airport, ni kazi sana, kwa sababu nahisi kabisa hata vibali pia haviko sawa kwa swala zima la unaona wanabishana pale, si uhamiaji si nini na nini, uraia si umekuaje jamani?
Uraia wake.
Bana, big up sana kwa Baba Levo, sababu ni mtu ambaye anakubali kupokea watu wengine kuungana nao. Mimi namshukuru sana Baba Levo.
Mwambie mkaribishe Taslim.
Nena namkaribisha Taslim Plus Cargo, sababu hapa ndo habari ya mjini na hapa ndo kwenye matunda. Yaani matunda yako, hela, fedha ziko hapa. Narudia anachongeaga yeye, fedha, kula, kujigaragaza ndo hapa Taslim Plus Cargo sasa. Hapa ndo sehemu yenyewe husika. Sasa hiyo 20.
Na swali jingine, umesaini deal la milioni 20.
Yep.
Ina ukitizama na hela ambayo unaidai kule Konde Gang
Subiri niangalie kama ipo kwanza.
inashabiana ama umefunika yale mashimo ambayo ulikuwa unadai kule Konde Gang?
Bado. Hapana. Kwanza tu niliweke sawa ili jambo. Unajua kuna madai ya mtu kulalamika na kuna mtu anaongea kitu ambacho kipo kwenye uhalisia. Mara nyingi watu wamekuwa wakininukuu vibaya. Taslim Plus Cargo mmeona nimesaini mbele yenu. Lakini kuna watu wanasema H Baba anapenda kuongea kitu ambacho labda hakiko sahihi. Mimi nataka niongee jambo liko sahihi kwa sababu mimi ndio H Baba. Kuna watu wanasema adai. Mwingine anakuambia anadai. Mwingine anasema anaongea tu labda tu kuna kitu tu anatafuta. No, mimi sitafuti kitu chochote. Nilichotaka tu kuambia ndugu zangu ni kwamba H Baba ndio mimi. Kama nimeongea ni mimi ndio nimeongea. Na kama kuna H Baba mwingine aliimba kwenye ule wimbo, mimi sijadai maisha yangu niliyoishi. Unajua watu washindwa kuelewa. Kuna wengine, unajua H sijui nini na nini, naambia kitu kimoja, sijadai maisha yangu niliyoishi. Nimedai kazi niliyofanya mimi na ndugu yangu, ambayo hiyo kazi sijafaidika kitu chochote. Sasa kama naongea mimi, wewe unataka kunibishia nini? Na mimi ndio H Baba. Yaani kuna mtu yeye kazi yake ni kubishana tu na H Baba. Yaani mimi ndio naongea afu anabishana mimi. Mimi ndio nimeimba. Shika break ndio mimi. Shika break. Si ndio mimi? Sasa kama ni mimi, nimekwambia sijafaidika chochote, si ungwana. Mimi na familia ndugu zangu, na familia pia, na mimi naangaliwa pia, na watoto pia, na nyona niangalia pia. Sasa linapokuja swala kama hili, unashindwa kujua thamani ya mtu. Pembeni inaonekana kama tunasaidizana, lakini ndani hatusaidizani. Mimi sipendi kitu kama hicho. Kwa heshima yangu angeilinda wala. Mimi hata singezungumza. Mimi nilivyoona Mwijaku ameniattack. Wote mnakumbuka alizungumza nini? H Baba si lolote kula, alikuwa anasubiri tu kula. Sasa nyinyi wenyewe mjiulize, mimi nasubiri kula. Pale pale na Mwanza hapo kuna vyakula. Sasa nasubiri kula nini? Mwanza hakuna vyakula? Mimi nakula Sato. Pale Sato yupo. Sasa kama mtu anashindwa kuweka heshima tu ya kwamba mimi nimesababisha hata yeye asogee pale, kwa sababu mwanzoni Mwijaku hakuwahi kusogea pale. Kaja kusogea baada ya kuona kuna matunda. Sasa ona sogea kuna matunda. Watu tumetoka mbali kupambania hilo kombe. Kama sijafaidika nakwambia sijafaidika. Ngoma nimetoa na 1 2 3, faida ile ngoma ni mimi nifaidike na yeye afaidike, sio yeye afaidike mimi nisifaidike. Sasa leo nikizungumza mtu anakwambia H Baba kuna 1 2 3. Jamani, kilio changu Taslim Plus Cargo walikisikia pia, ndio maana kuna 20 zimetoka. Diamond Platnumz pia akalisikia hilo pia, na yeye akau ubarozi. Kwa kifupi mpaka sasa hivi kaishalipiwa. Kwa kifupi mpaka sasa hivi kaishalipiwa.
Amelipiwa na Wasafi Bet, amelipiwa na Taslim Plus Cargo, wameisha mlipia kabisa. Mimi nachoweza tu kusema namwombea dua njema na kila laheri, lakini mimi niwe mwisho, wengine asiwafanyie kitu kama hicho, sababu haipendezi. Sisi wote ni Watanzania na wote tunatafuta. Usitafute kupata peke yako, unapotafuta na wenzio basi kubali na wenzio wapate kidogo, wewe upate kingi, lakini na wenzio wapate kidogo. Mimi huwezi amini, hata ingenipa buku tu ilikuwa fresh, kiroho safi, sababu ni kazi ambayo hata familia yangu imeona nimefanya kazi. Lakini unapokuja kunipa maneno tu na kuniambia kila siku tu unanipa ahadi, kuna jambo utakuja kufanya, kuna kitu utakuja kufanya, hapana, tusiishi hivyo. Miaka 3 nimekaa pale, ni mdogo wangu. Kama heshima imekosekana, basi mimi moka zangu pembeni. Kwa heshima iende kwa Wasafi Bet na heshima iende kwa Diamond Platnumz kabisa, ya moja kwa moja, ya dhati kutoka moyoni. Heshima kubwa iende kwa Taslim Plus Cargo kwa heshima, na walichokionyesha ni mfano bora kabisa wa kuigwa kwa wasanii wengine wasio wanasema tu mmepokea ubalozi afu hatuoni chochote. Mimi nimekuwa muwazi.